Katika makosa kuna baadhi ya watu kichwa iko chini, wanainamisha chini hivi na mgongo inakuwa curved. Na katika baadhi ya makosa watu kufanya hivi, nafikiri mshaona. Usawa ni hivi, mgongo na kichwa iwe sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bado tuko katika kuendelea msururu wa darsa ya kusahihisha makosa yaliyokuwa katika tahara na sala. Katika makosa ambayo tuliangazia katika darsa iliyopita ni mtu kunyanyua sauti na kadhalika, mtu anaposwali yafunga midomo bila kuwa ni mwenye kuendesha mdomo wake, ikawa ni mtu mwenye kuzuia na yasoma kwa moyo, ni katika makosa katika swala. Kadhalika mtu kuwa na wasiwasi katika nia, mathalan katika takbiratul ihram, mtu kurudia mara kadhaa kusema Allahu akbar, Allah, Allahu akbar, bado aona kwamba haijaingia. Ama leo insha Allah tutaangazia katika makosa mengine ambayo watu hufanya katika swala, ni kwamba pindi wanaposwali katika swala kuna aina ya ibada lazima ufanye ndani ya swala, nayo ni arrukuu. Na mtu kurukuu, kuna jinsi ya kurukuu, na asema adamu iqamati dhahri fi rukuu. Na katika makosa ni mtu kutonyosha mgongo wake. Mgongo wako lazima unyoke, bimaana mgongo lazima uwe uko sawa, uko straight kadri ya uwezo wako, na tutakuja tutafafanua zaidi. فبعض الناس يخفض ظهره إلى أسفل أو يرفع رأسه أعلى من الظهر أثناء الركوع وهذا خطأ. Baadhi ya watu wanaposwali mgongo wao hawanyoshi, ima wataipinda ikuwe curved na kichwa iwe chini, au mtu atanyanyua kichwa juu, na hii ni katika makosa katika swala. Kinachohitajika ni mgongo kuwa sawa na kichwa na iwe straight. Takusumbua wewe, last time nilikusumbua. Tayib, katika makosa kuna baadhi ya watu kichwa iko chini, wanainamisha chini hivi na mgongo inakuwa curved. Na katika baadhi ya makosa watu kufanya hivi, nafikiri mshaona. Usawa ni hivi, mgongo na kichwa iwe sawa. Na yule ambaye anayerukuu na mgongo wake haijanyoka hivi atakuwa amekosa ndani ya swala. Jazakallah khair. Kadhalika katika sujud, wasawab, usawa ayabsuta almusalli dhahrahu wa yusawihi birras, na usawa ni kwamba mtu anyoshe mgongo wake na hiyo iko sawa laini moja na kichwa chake. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha raka'a basata dhahrahu wa sawah hatta law subba al-ma'u alayhi lastaqar, salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akinyosha mgongo wake ikiwa sawa na kichwa chake kiasi cha kuwa lau mtu atakuja mwagilie maji, maji haitaenda mbele wala nyuma, itabakia katika mgongo wake, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Hadith rawahu Ibn Majah. Waqala sallallahu alayhi, hii ni katika fi'li ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, namna alivyokuwa kirukuu ni kwamba kana idha raka'a basata dhahrahu wa sawwa hatta law subba alma'u alayhi lastaqar. Hadith rawahu Ibn Majah. Masahaba watusimulia wasema ya kwamba Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokuwa kiswali alikuwa kinyosha mgongo wake kiasi cha kuwa lau atakuja mtu kumwagilia maji katika mgongo wake salawatu rabbi wasalamu alayhi, ile maji itakuwa ni yenye kutulia kwa mgongo, haitamwagika upande huu wala upande mwingine. Ama katika maneno yake Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, na ni onyo kali kwa wale ambao hawarukuu vizuri. Qala sallallahu alayhi wasallam, la tujzi'u salatun li ahadin la yuqimu fiha dhahrahu fi ar-ruku'i was-sujud. Hadith rawahu an-Nasa'i wa hadithun sahih. Asema la tujzi'u sala, sala ya mtu haitimii wala haiwi sawa. Kivipi? Kwa mmoja wenu ikiwa la yuqimu fihi dhahrahu, hawi ni mwenye kunyosha mgongo wake fi rukui au wasujud.
Katika makosa mengine ambayo tutaangazia ni raf'u al-yadaini ala hayati ad-du'a 'inda ar-raf'i min ar-ruku'. Katika swala kuna jambo hujulikana kama al-i'tidal. Al-i'tidal, umetoka kurukuu ukainuka kusema samia Allahu liman hamida. Hii ina jina mbili, hujulikana raf'u min ar-ruku', umeinuka kutoka rukuu, ama kuliko kusema sentence yoyote unasema al-i'tidal, ameinuka. Hasa katika makosa watu hufanya pia pindi wakisharukuu, akiinuka asema baadhi almusallin idha qama min arruku'i lil'tidal rafa'a yadayhi ala hay'ati ad-du'a, na hadha ma aktharaha. Watu wengi wanapokuwa ni wenye kuswali wakitoka kutoka sami Allah, wakitoka kutoka rukuu akisema sami Allahu liman hamida, wananyanyua mkono wao wakiwa ni kama ambayo wanaomba dua, na sahihi ni kufanya hivi, si kufanya hivi. Akasema wasawab, na usawa ni upi? Ayarfa yadayhi ila mankibaihi au ila atrafi udhunayhi kasifati raf'ihima inda takbirati al-ihram. Usawa ni upi? Usawa umetoka kutoka rukuu, umekuinuka al-i'tidal au raf'u min ar-rukuu, wasema sami Allahu liman hamida. Utaona wengine wakisema sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd, na hii ni makosa. As-sahih ni hivi, kama vile unavyofanya takbiratul ihram, warudisha mkono wako kama vile ulivyoanza katika swala. Na mtu akiswali akitaka kufunga takbiratul ihram, tuliangazia, ukitaka kuswali wataka kuingia katika swala, Allahu akbar, wengine wafanye si sawa. Lazima imma mkono iwe katika kifua, mankibei, on your shoulder, au al-udhunain, kwa masikio. You have two options. Imma ufanye katika mabega, Allahu akbar, au ufanye usawa na masikio yako, Allahu akbar. Kadhalika ukitoka katika rukuu, umekuja kutoka rukuu, al-i'tidal, raf'u min ar-rukuu, ukasema sami Allah, ukasema ukawa imam amesema sami Allahu liman hamida, ama wewe waswali sunna ukasema sami Allahu liman hamida, warudisha mkono wako pale ulipoanza swala, ima useme sami Allahu liman hamida au useme sami Allahu liman hamida. Nafikiri imefahamika. Na katika makosa mtu akitoka rukuu kufanya sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd, hasatan kina mama hupenda kufanya hivi. Wasawab an yarfa yadayhi ila mankibaihi au ila atrafi udhunayhi kasifati raf'ihima inda takbirati al-ihram. Usawa ni kwamba mmoja wetu anaposwali awe ni mwenye kurudisha mikono yake sehemu ilipokuwa wakati wa takbiratul ihram. Kwa ushahidi gani? Kama thabata an nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi alladhi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi sahihain. Qala, walipokuwa masahaba wanasifu swala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema kana idha kabbara rafa'a yadayhi hatta yuhadhi bihima udhunayhi wa idha raka'a rafa'a yadayhi hatta yuhadhi bihima udhunayhi wa idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku' faqala sami'a Allahu liman hamida fa'ala mithla dhalik. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akileta takbir, asema as-sahabi rafa'a yadayhi hatta yuhadhi bihima udhunayhi, alikuwa akinyanyua mkono akiingia swala yukaribisha masikio yake, Allahu akbar. Au wa idha raka'a rafa'a yadayhi hatta yuhadhi bihima udhunayhi, na ukirukuu Allahu akbar. Si mtu arukuu yaangusha mkono moja kwa moja, akitaka kurukuu wasema Allahu akbar, na ukitaka kuinuka kutoka sami Allahu man hamida rabbana walakal hamd, yote lazima urudishe kwa masikio. Kana idha kabbar, alipokuwa akileta takbir akiingia katika swala, rafa yadayhi hatta yuhadhi bihima udhunaihi, hukaribisha katika masikio yake mwili, ashasema Allahu akbar. Wa idha rakaa rafa yadayhi hatta yuhadhi bihima udhunaihi, na anaporukuu Allahu akbar, masikio yarudisha katika masikio yake sallallahu alayhi wasallam. Wa idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku' faqala sami'a Allahu man hamida fa'ala mithlu dhalik, na akinyanyua kichwa chake kutoka kurukuu kusema sami'a Allahu man hamida, alikuwa akifanya vile vile mithlu dhalik, rabbana walakal hamd. Nafikiri imefahamika. Kwa hivyo katika makosa ni watu kutofanya au kutokuwa ni wenye kunyanyua mikono yao kisawasawa katika arrukuu au katika takbiratul ihram au katika al-i'tidal raf'u min arrukuu.
Makosa nyingine ambayo baadhi ya waumini hufanya katika swala, alisra'u liidraki rukui ma'a al-imam, ni mtu kumwona imam amerukuu ajua kwamba nikimwahi katika rukuu nimewahi rakaa. Sasa mtu yakimbia kuweza kuwahi imam katika rukuu. Katika baadhi ya mambo ya kuchekesha ni kwamba katika msikiti mmoja kule tulipotoka, imam alikuwa amerukuu na mtu yuko kule yuaja mbio, aona imamu yataka kuinuka, asema inna Allaha ma'as sabirin, inna Allaha ma'as sabirin ili imamu afanye nini? Hata hapa imefanyika, mimi sikuwa imamu wakati huo, hiyo sijashuhudia, mimi nimeshuhudia kwingine. Sasa imamu yuko katika rukuu, sasa inna Allaha ma'as sabirin, yuko mbio ili afunye. Hii ni makosa. Tayib, alisra' lilidraki rukui ma'a al-imam, mtu kukimbia mbio kuweza kuwahi imam katika الركوع. ومن الأخطاء الظاهرة أن بعض المصلين إذا دخل المسجد والإمام راكع أسرع ليلحق الإمام قبل رفعه، وبعضهم يتنحنح أو يقول إن الله مع الصابرين ليسمعه الإمام وينتظره. Kuna baadhi ya watu ima watasema inna Allaha ma'a sabirin, au asema Sheikh ataanza kufanya yatanahnah, yani kumpatia ishara imam, subiri hapo hapo bila kuzungumza. Wasawab ni nini? Usawa ni nini? Qala wasawab an yadkhula almusalli almasjid bisakinati wa waqarin wa biduni an yushawish ala almusallin wa yukabbiru sirran liyudrika alimama fima huwa fihi liqawlihi sallallahu alayhi wasallam idha uqimat as-sala fala ta'tuha wa antum tas'aun wa'tuha tamshuna wa alaykum as-sakina fama adraktum fasallu wama fatakum faatimmu, rawahu al-Bukhari. Usawa ni upi? Usawa ni mtu kuingia taratibu msikitini, kufunga, kuingia katika kuleta takbiratul ihram, usawa na kurukuu kisawasawa bila kunyanyua sauti ama kuudhi wanaoswali. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, idha uqimatis salah, ikiaqimiwa swala, fala ta'tuha wa antum tas'un, musije mbio msikitini kama mwakimbia. Wengine wanaona ni kheri, bali ni shari, ni makosa. Mwongozo ni nini? Watuha tamshuna wa alaykumus sakina, njooni msikitini ili hali mna utulivu. Fama adraktum fasallu, ile swala mtakayowahi nyuma ya imamu sawa, swalini. Wama fatakum faatimmu, na iliyowapita mutimize. Wa an Abi Bakrata radhiyallahu anhu annahu intaha ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa huwa raki' faraqa'a qabla an yusalli ila as-saf fadhakara dhalika an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqala zadaka Allahu hirsan wala ta'ud. Abi Bakra, laysa Abi Bakr, Abi Bakra radhiyallahu anhu aliingia msikitini akamwona ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam yuko katika arrukuu, akafanyaje? Akafunga takbiratul ihram mlangoni msikitini, Allahu akbar, akarukuu, akaanza kutembea mpaka awahi swala. Hasa Abi Bakra radhiyallahu anhu asema annahu intaha ila an-nabi wa huwa raki' farakaa qabla an yasila ila saf, kabla hajafika saf akaona ar-rasul atafanya nini? Atainuka. Na ar-rasul akiinuka akisema samia Allahu liman hamida, rukuu imempita. Akaona tumia ujanja, akafunga takbira, akarukuu, kabla hajafika saf akatembea. Sasa akifika pale ar-rasul amesema samia Allahu liman hamida, na yeye pia amefanya, ameinuka katika itidal akasema samia Allahu liman hamida. Fadhakara dhalika linnabi sallallahu alayhi wasallam, lakini baadaye akahisi hii swala yangu kuna shaka, akamrudia Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Rasulullah, nilimefanya hivyo nikaogopa raka inipite. Qala sallallahu alayhi wasallam, zadaka Allahu hirsan, hii yote umefanya kwa sababu wapenda khair, wala taud, lakini usirudie kufanya hivi tena. Kwa hivyo ni makosa mtu kuwa ni mwenye kufanya mambo kwa haraka kutaka kumwahi imam. Kwa hivyo mtu akitaka kuwahi kuanzia raka ya kwanza afanye nini? Aje mapema. Mambo ni kujipanga, sio duniani na pia katika swala mambo kujipanga, hakuna ujanja. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.